Serikali ikiendelea kujikakamua kuhakikisha inawahudumia Wakenya wote.
Asanteni sana, tafadhali tuketi chini. Thank you very much.
Rais William Ruto amesema kuwa serikali yake imeweka mikakati bora ambayo itainua uchumi wa taifa. Rais Ruto akisema kuwa serikali yake iliwekeza katika uzalishaji wa chakula na wala sio ruzuku kwa wasagaji mahindi.
Gharama ya maisha inaanza na gharama ya chakula, na ndio sababu dawa ya gharama ya maisha ni kupunguza kwanza gharama ya chakula, na kupunguza gharama ya chakula sio kwenda kupatiana pesa ya subsidy kwa miller. Miller hana chakula, miller ni mtu ya kusiaga. Mwenye chakula kutengeneza ni mkulima.
Rais William Ruto akisema kuwa bei ya chakula imeshuka, akisema kuwa mwaka huu wakulima watavuna pakubwa kutokana na mbolea waliopata kutoka kwa serikali.
Saa hizi hata magazeti yale walikuwa wanatupigia makelele, watu ambao hawatuamini, leo wamekubali gharama ya chakula imeanza kupungua. Sio kwa sababu tulipeleka subsidy kwa millers, ni kwa sababu tulipeleka support kwa production kwa mkulima. That is how we are going to deal with this thing in a very conclusive manner.
Rais akiongeza kuwa lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa taifa haliagizi chakula kutoka nchi za kigeni, akisema kuwa wakulima nchini wana uwezo wa kuzalisha chakula kinachotosheleza hitaji la nchi.
Iko maana kweli sisi tutumie bilioni 500 kila mwaka kuagiza chakula ile ambayo tunaweza kuzalisha hapa Kenya? Iko maana? So I am saying oil crops, food crops, hizi zingine zote tumekubaliana na magovernors, tumekubaliana na wale wengine wote, kila sehemu tuzalishe chakula, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya.
Viongozi walioandamana na rais wakiwasihi viongozi kukumbatia mazungumzo ili kudumisha amani nchini na kushirikiana pamoja kwa manufaa ya mwananchi wa kawaida.
Wewe kama kiongozi wa nchi, tafadhali ita mzee, kaa na yeye. Sisi hatutaki nusu mkate, tunataka wewe ukule hii mkate mkubwa na ukatie kila moja, ukate moja Kisii, moja Ujaluoni, moja kipande moja moja, nchi yote ifurahie.
And it is sad when leaders who hold offices, leading parties in our country, lecture our diplomatic community on the basis of issues that they know are true.
We are going to transform this country. Ile ujuzi ile wananchi wanaendelea kufaidika kutoka kwa hiyo na mipango mingi ambayo wameleta ya serikali, mimi nawahakikishia Kenya itakuwa ile ambayo tulikuwa naye.
Rais Ruto na viongozi wenzake walizungumza haya katika ibada ya Jumapili iliyoandaliwa katika kaunti ya Kisii.